Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na moja kati ya interview ambayo kwa sasa hivi bwana inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni interview ya kwake CHID BENZ ambayo aliweza kuifanya Clouds, na alizungumza vitu vingi sana. Na hii ndo interview yake ya kwanza CHID BENZ kufanya na kutoa machozi, kulia katikati ya interview. Kwa hiyo watu wanasema kwamba ukiona chuma kinalia, basi jua kuna vitu vingi sana ambavyo jamaa anapitia kwa wakati huo. Ukiona mwamba analia, basi jua kuna vitu vingi sana ambavyo anavipitia kwa muda huo. Sasa katika hii interview baada ya kuwa imesambaa sana na CHID BENZ kuonekana amezungumza kwa hisia sana, mwanadada ZUCHU pia bwana akaguswa na hiyo interview sana. Akaguswa na hiyo interview sana pia, ikabidi aoneshe pia kuguswa kwake kwenye akaunti ya Juma Lokole hapa kwa kutia komenti yake kwenye hichi kipande ambacho CHID BENZ aliweza kuulizwa hivi.
Madawa, Chidi, sio kitu kizuri. Nini kilikutokea wewe?
Saa zingine unaishi maisha ambayo mtu unaona.
Hasira zisingekuwepo kichwa hiki semi kali sina fadhali na ndo maana bifu kwa wale wasiolijali dhidi, wacha waropokwe, wacha wachomo.
So kwa kifupi tu hapo umeweza kumsikia CHID BENZ bwana akizungumza kwa hisia na kuanza kulia baada ya mtangazaji kuwa amemuuliza kwamba bwana CHID BENZ, madawa sio kitu kizuri, nini kilichokufanya mpaka ukaingia katika uvutaji na utumiaji wa madawa? CHID BENZ akasema kuna wakati mwingine maisha unaweza ukaishi maisha fulani hivi ambayo yanakupelekea au yanakufanya wewe uweze kuingia katika janga hilo la madawa ya kulevya. So jamaa hata kabla hajamaliza kuelezea amekomea tu kwamba wakati mwingine unaweza ukaishi maisha ambayo basi akaanza kulia. Kwa maana yake mwamba ana vitu vingi sana moyoni ambavyo anavyo vinavyomtesa, ndio maana akivikumbuka moyo wake unauma na kuanza kutoa machozi. Sasa Juma Lokole akaja akasema maskini jamani, akaweka emoji ya kulia. ZUCHU ndo alikuwa mtu wa kwanza kuja kucomment hapa kwa Juma Lokole kwa kuweka emoji mbili za kulia. Emoji mbili za kulia, anamhurumia CHID BENZ, anamhurumia brother wake, kaka yake kwenye muziki, kaka yake kiumri, kaka yake kwenye kila kitu. Na pia anajifunza kwamba bwana wasanii au watu wanapitia vitu vingi sana ambavyo kwa namna moja au nyingine vinaweza vikakufanya uingie katika sehemu ambayo hukutarajia. So CHID BENZ kuna kipande kingine ambapo anaulizwa ni tukio gani ambalo unalikumbuka mpaka leo huwezi kuja kulisahau. Akasema kwamba anakumbuka pia hapa na penyewe akalia. Yani katika hii interview CHID BENZ kuna vitu vingi ambavyo amezungumza na akalia sana. Akasema kwamba kuna kipindi ambapo ndo kwanza alikuwa anaanza sasa kutumia yale madawa ya kulevya na nini. Alafu sasa jamaa akawa tilalila, akapita, mama yake akawa anatoka ndani, jamaa akawa anapita nadhani kuelekea ndani kwake, akawa amemuona CHID BENZ akiwa yuko akiwa yuko tilalila. Wanasema steam zimempanda, jamaa anayumba. Mamake alipomuona CHID BENZ akaanza kutoa machozi, akaanza kulia sana. Mamake akaanza kulia sana. So CHID BENZ naye akacheka. Kwanza alicheka kwamba bwana nilikuwa natembea huku na yumba, alafu mama akaniona akaanza kulia. So CHID BENZ akacheka, alafu baadaye huko huko kwenye kucheka akapitilizia akaunga na kulia. Kwa mwamba akikumbuka tukio kwamba mamangu alilia kwa sababu ya mimi kuingia katika matumizi ya madawa ya kulevya. So jamaa akalia sana pia. So kwenye interview kiukweli amezungumza vitu vingi, amezungumza mambo mengi, lakini pia akazungumza pia kuhusiana na Diamond Platnumz bwana kwamba Diamond alikwenda studio. Nadhani kwa watu wengi tutakuwa tunakumbuka hii story Pale Mwanza kwenye Wasafi Festival alivyokuwa anataja list ya watu ambao wataperform kwenye Wasafi Festival. Chidi Benz pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kutambulishwa pale kwamba atakuwepo miongoni mwa watu ambao watapiga show kwenye Wasafi Festival. Na Diamond Platnumz bwana akawa amemsurprise Chidi Benz kwamba bwana alikuwa afahamu, lakini kuna nyimbo ambazo tayari alikuwa ameshazirekodi Chidi Benz zilikuwa kwa producer S2 Keys. So Diamond Platnumz bwana alienda pale kwenye studio ya S2 Keys na akawa usikiliza ule wimbo wa Chidi Benz ambao bwana Chidi Benz alikuwa tayari ameshaurekodi. So Diamond Platnumz akawa ameupenda sana ule wimbo, so ikabidi aweke chorus pasipo kumwambia Chidi Benz. Sasa akamsurprise siku hiyo sasa Wasafi walipokuwa wakitambulisha majina ambao wasanii ambao wataperform kwenye Wasafi Festival. So jamaa baada ya kusikia vile, Diamond Platnumz pia akamwahidi kwamba watashoot video, lakini pia Wasafi TV, Wasafi Media, Wasafi timu yote watasaidia kupromote au kupush hiyo ngoma iweze kwenda mbali zaidi. Ametoa kama zawadi Diamond Platnumz kuweka chorus kwenye wimbo wa brother wake. Lakini Chidi Benz anasema baada ya pale hakuna chochote kilichotokea. Na anasema kwamba mimi pia sikumuomba Diamond Platnumz aende akaweke chorus kwenye wimbo wangu. Vipi kama nilikuwa nataka kumshirikisha Rina? Vipi kama nilikuwa nataka kumshirikisha Richoki? Vipi kama nilikuwa nataka kumshirikisha Banana Zorro? Yeye alienda kuweka chorus kwenye wimbo wangu kivipi? Bila kunilipa chochote. So jamaa pia akaanza kusema wananionea kwa vile mimi sina kitu. Unaona bwana. So watu wakaanza kusema kwamba jamaa watu wakaanza, wengine wanasupport kwamba okay, jamaa yuko sawa kwa sababu ni ilikuwa mali yake na Diamond Platnumz alienda kufanya bila taarifa kama kumsurprise. Lakini kuna wengine ambao walisema kwamba Chidi Benz ameshindwa kutumia nafasi sasa hivi yani ameshindwa kutumia nafasi, ameanza kutoa lawama kwamba bwana unashirikiana na msanii kama Diamond Platnumz alafu useme kwamba umekosewa, ni kitu ambacho hakijakaa sawa. Okay, hivyo ni vitu tu baadhi ambavyo alivizungumza kwenye interview yake.